Naam, kumradhi kwa usumbufu huu wa picha kidogo, lakini tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba mapendekezo ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika uwanja wa Afraha Annex jijini Nakuru na katika ardhi ambayo iliyotengewa kituo cha polisi na afisi za maafisa wa ngao eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru yameendelea kuzua pingamizi miongoni mwa wakazi. Mapema hii leo washikadau katika sekta ya michezo walifanya maandamano wakiapa kuhakikisha kwamba Gavana Susan Kihika wa Nakuru amebanduliwa iwapo nyumba hizo zitajengwa uwanjani humo. Kwingineko, baadhi ya wakazi wa eneo bunge la Rongai wamepinga vikali ujenzi wa nyumba hizo katika shamba lililotengewa idara ya usalama katika eneo hilo, akisema kuwa miradi ya usalama na miradi ya afya ndiyo inafaa kupewa kipaumbele. Mwanahabari Ken Gashuhi anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Nakuru.
Kundi la wachezaji na wakazi kutoka jiji la Nakuru lilifanya maandamano ya amani kupinga ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika uga wa michezo wa Afraha Annex. Jaribio lao la kuwasilisha malalamishi yao kwa ofisi ya gavana yalitibuliwa na maafisa wa polisi ambao waliwazuilia kufanya hivyo.
We do not want real estate or affordable houses built on the land of Afraha Stadium. Anything else that you do, ujue kwamba unadanganya wananchi kwamba wamekupa kibali, lakini hawajakupa kibali chochote.
Wachezaji na makocha wa timu mbalimbali wameonya kuwa iwapo mradi huo utafanyika, watatumia mbinu tofauti kuhakikisha gavana Susan Kihika amebanduliwa kwa kukiuka katiba, kwani hapajafanyika mkutano wa kuchukua maoni ya umma.
Wewe kuwa na ile roho ya mama. Mimi nilikuwa na, by the way, mimi ndo nilikuwa na come up na slogan nasema governor ni mama. Saizi I'm really regretting and I'm feel hurted because ile kitu nilileta imejiletea shida mimi mwenyewe.
Tunaenda kupeana petition leo. Kama hautatii, actually you will be a half term governor, kwa sababu tutakubandua.
Katika eneo bunge la Rongai, pendekezo la kujenga nyumba 300